Saa 3 hii bado analala, saa 3:30. Mwanaume mzima bado analala kwa malazi. Mimi nimeamka, nimejishughulisha, nimekuja hata vyombo hajaosha, manguo hajaosha. Yeye kwa malazi tu. Sasa nipigie bebu wangu nione kama anaweza kuja. Hello be. Morning. Uko aje? Mimi pia niko poa. Eh, nimeamka poa. Eh, kukumiss tu. Jana hata nilikuota nikadhani maybe uko hapo kando ya malazi, nageuka hivi napatana tu na Voke. Namguza hivi hata anang'orota tu kama sijui nini. Eh. Alafu na si unaweza kama tu mpaka home ama? Eh. Sawa, wewe kuja tu. Ah, poa. Haya. Voke? Voke?
Hey, babes.
Eh, babes.
Hey, jamani babes kweli. Yaani
Ah, ah. Sasa hii ni saa 4 ndio hii. Saa 3 na 47.
unajua babes, kani nikwambie. Mimi kama unataka niambie tu yenyewe Voke, mimi sikutaki. Kwa sababu mimi ile wakati umeleta kwa hii boma kuna ile kitu inaitwa morning glory. Saa 11 sharp ulikuwa unanipea morning glory, si ndio? Lakini sasa saa hii imefika, yani sijui unaniachanga tu kwa malazi ni kama mimi ni ndugu yako.
Hiyo yote inakuja kwa sababu wewe hata sioni kitu unanisaidia. Kwa hiyo malazi, hata kama unataka hiyo morning glory, kitu imelala, hauna hata huwezi ni nini niridhisha. Ni nini ninaamkia morning glory gani hii yenye inakaa kama ni nyongo nyongo?
My babes, sikiza nikwambie. Unajua uchumi pia inachangia. Uchumi nikifika tu kwa malazi hivi, ukweli. Nikikumbuka tu pale uchumi umetufikisha na appetite inapotea tu.
Hata kwa uchumi inachangia, sijakataa. Sasa wewe unafanya kazi gani? Kama si hii kuosha vyombo, kufua, kukulisha, mimi mwenyewe nakulisha. Unalala kwa malazi yangu. Kila kitu mimi ndio nafanya.
Ai!
Uchumi gani unaongelelea?
Sasa my darling, ile wakati tulioana na
Ama wakati nakuacha hapa ndio wewe unaenda uchumi. Wakati narudi unaenda kwa kujificha ukirudi.
my darling, kuna siku ishakuja hapo kanikosa. Mimi nikiamka asubuhi, kama ni kufua ninafua, kama ni kwenda mtoni ninaenda mtoni, kama ni kuosha vyombo mimi naosha vyombo, kama ni usafi, ona venye compound imeng'ara, mimi nafanya usafi venye nafaa.
Imeng'aa. Haya, saa hii ni saa ngapi? Vyombo hazijaoshwa, manguo hazijafuliwa, wewe mwenyewe umelala, saa hii ni saa 4 ndio hii inaelekea. Hebu ingia kwa nyumba utoe manguo uanze kufua.
Sasa my darling, hata sabuni ilisha uma hakuna. Eh?
Sabuni angalia hata ka sabuni kokota hata ka vyombo. Ni uanze nako, mimi naenda kuleta sabuni.
Hey.
Eh.
Hey. Hii nayo kweli. Hey, hey. My babes. My babes sasa.
Hata maji pia hakuna.
Sasa hii ni kazi yangu. Wewe uliniambia kwamba mimi kazi moja ndo nitimize kwako, si ni kweli? Kupika, kwenda mtoni, kufanya usafi kwa hii boma niachie.
Kufua.
Niachie. Sio ulisema unataka ahadi moja. Na hii ahadi wewe usikuwe na wasiwasi. Sawa?
Kwa hivyo hii ingine tuachie huyu mwingine.
Kuachia nani?
Hii ingine yenye uwezo.
Mimi hakuna kazi siwezi. Mimi nimesema kwamba hii kazi yote mimi niachie.
Haya sawa.
Nitatimiza ahadi, sawa?
Fua basi.
Sasa si sabuni iko wapi?
Sabuni hiyo ya vyombo nimekwambia uchukue hata ka vyombo uanze nako, naenda kuleta sabuni.
Sasa my dear, mimi nichukue sabuni ya vyombo nioshe nayo manguo. Huh? Hata kweli, hata kama kweli tu kweli, hata kama ni kweli, hata kama kweli huwa anasema kwamba ati mnyonge hana haki. Huh? Mnyonge hana haki. Mimi nichukue sabuni ya vyombo. Huh? We my dear, ukiona kwamba mimi nimeanza kuwa mzigo kwako, ni heri niambie mapema. Huh? Niambie mapema kuliko mimi nijikalishe jikalishe hapa na labda mimi umeona mimi nimekuchosha kwa hii boma. Ulikuwa unaniambia Voke, eti nikikuja hapa t-shirt na jeans.
Ah, Voke, Voke, Voke.
Ah.
Nakuaje bana, ona bana.
Uvuto.
Ni kama bana unafua nguo za watoto shemeji.
Nguo za watoto bwana.
Naona bana Voke ni kama unafua nguo za watoto bana.
Hapana, hizi ni nguo zetu sisi watu wazima bwana. Niko hapa na huyu mwanadada wangu bwana. Eh?
Sasa Voke, kitu imenileta hapa kwako asubuhi.
Eh. Eh.
Nimepigiwa simu na Omweko.
Eh.
Omweko ananipigia simu anataka kuna shughuli tufanye.
Na kulingana vile mimi najua unaanga kazi, nikasema nikuje nikuchukue kwa sababu unahitaji mtu mmoja wa kukua na mimi tufanye shughuli wote.
Huyu mmoja huyu.
Sijui unaona aje.
Ati umchukue muende na yeye.
Si ni mwanaume ndo ajaribu at least kufanya kazi. Hii kazi ya kufua ndio ilimleta.
Kazi gani? Kazi yenye imemleta hapa ni hiyo kufua, kuosha vyombo, inafaa apike. Hata chai hajapika. Na by the way, breakfast iko.
Sasa yenyewe my dear, ikiwa jana usubuhi ulinunulia viazi ya 30 bob. Viazi tamu ya 30 bob. Nikapika viazi tamu, nikakula breakfast, ndio nimekula lunch. Ulipoingia hapa saa 10 ile chai yenye tulikunywa jana jioni. Si viazi ikawa imeisha. Sasa imagine kweli tu my dear tu ukiangalia viazi ya 30 bob.
Yaani viazi ya 50 bob.
Huh? Viazi ya 30 bob.
Ya 50 bob.
Sasa bado unaulizia. Ah, we my dear, we niambie tu kweli kama umeona tu kwamba
Ilikuwa ya 50 ama ya 30? Mtu unafaa kukula kiazi moja na chai. Yaani hii tumbo yako ni kama karai, unakula tu viazi za 50 zote kwa tumbo.
Sasa my darling, hii kazi mimi nafanya kwa hivyo mimi kazi nafanya hii kazi mingi kufua manguo niende mtoni, niende nitenye, nifagie hapa hii compound. Kwani hii kazi mimi nafanya, hii kazi kwani mimi sifai kukula? Eh?
Sasa juu ya hiyo story, wewe endelea kufua, endelea kupiga mdomo ukifua.
Kwani mimi ni punda? Hata punda kwa inakula. Eh? Eh.
Acha nikuletee sabuni na hiyo escort.
Ngumu sana bana Voke bana.
Naelewa tu bwana, kaa hapa kwanza bwana, nikwambie bwana, unajua?
Hii msomo unapewa unashinda viazi mara tatu kwa siku.
Sasa utafanyaje bwana? Yenyewe uchumi pia ndio hiyo bwana. Utafanyaje bwana?
Na uko tu sawa na mimi nimekwambia tuende kazi, unaona hapa mke wako analeta shida sana.
Sasa inabidi tu bwana. Sasa bwana, unajua ukiniambia tuende kazi, nikawa nataka kuniharibia bwana. Sasa nitafanya nitalala wapi?
Utalala wapi aje? Si utafute pesa uchukue hata nyumba yako.
Sasa iko mwanamke ndio amenilinda kuvaa sasa ni mwanamke kukula hapa, hii kung'ara ukiona ninang'ara hivi. Huyu mwanamke ndiye anafanya bwana. Eh?
Kidogo naona hapa simu inaita.
Ni sawa.
Niongee naye kidogo.
Sawa.
Yes, hello. Mambo. Uko wapi? Ah, sawa. Hata nakuja saa hii saa hii tu. Simama tu hapo usitoke. Voke bana, wewe endelea kufanya usafi kwa sababu hutaki kazi.
Oh.
Acha mimi nikimbie nionane na omweho huku hivi.
Ah.
Niko na ndarudi kama uko bure.
Ovuto. Ovuto.
Nimeenda.
Wewe tu kwanza nitakuwa friend kupigia simu kuje. Hawa ndio wanaume wanataka kuharibia tu wenzao mandoa. Sasa anajua tu vizuri kweli huyu mwanamke ameniita kwa hii boma na ameniita kwa ajili ya kwamba huyu mwanamke anataka mtoto. Yeye anatoka huko ananiambia kwamba ati kuna kazi na ananiambia mbele ya mke wangu. Na huyu mwanamke sasa amelinda maisha yangu. Sasa maisha yangu yuko mikononi mwake. Kukula yeye ndiye ananigharamikia. Kuvaa yeye ndiye ananigharamia.
Hey babe. Nimekuchelewesha sana.
Haya, sasa
Nimekuchelewesha sana.
kama niweke hapa juu imenichapa.
Sasa unajua lazima ningetafuta mbinu ya kutoka mpumbavu wako.
Na huyu naye. Ah.
Huyo Voke wewe ulimuona aje kwanza leo makofia na hiyo mangoa.
Wewe nawe. Sasa huyo naye ni mtu. Voke naye ni mtu mwanaume anaamka saa 5.
Ndio mimi nashangaa mlipatana aje kwanza unajua.
Hata ajui mtu umekula nini, ajui. Yaani yeye ako tu. Bora anakula, analala, anakunya.
Lakini wewe nani wa maajabu. Wewe ni wa maajabu. Hizo nguo zote za watoto yani umemwekea wewe.
Ni kazi yake ni gani? Si mimi nadhani hiyo ndio kazi yake.
Na kwanza ni wa mtoto mgana mimi najua nyinyi hamna watoto.
Kwanza hiyo nguo ni kidogo sana.
Ni ya watoto wa Ghana mimi najua hamna watoto nyinyi wawili.
Inafaa. Ah, hizo ni zangu. Kwani ulikuwa unadhani za mtoto? Ai.
Nguo wasichana mnavaa siku hizi inakuwa na maajabu sana. Nguo zinakaa ndogo hivyo.
Ah, si unajua fitting. Sasa hakuna mambo na kuvaa vitu mayolo mayolo. Unavaa kitu inaingiana.
Niambie lakini sasa hii tulikuwa tumeplani hii mambo na out.
Sasa ilikuwa tuende.
Unajua mimi kamshahara kaliingia jana, sasa inafaa nikupeleke out.
Kweli
Na leo sitaki ulale kwa nyumba, acha huyo Voke alale peke yake huko na hiyo makofia yake huko.
huyu acha alale huko na hiyo manini yake. Ukiona sasa kutembea.
Sasa naona tayari ushajipanga. Sasa kuna mtu wa pikipiki nafaa kuja atubebe, atupeleke kwa hiyo hoteli mpya imefunguliwa hiyo. Twende tusherehekee huko mpaka kesho tu huyo.
Oh, huko tennis club.
Fala tennis, Fala achana na yeye, alale peke yake leo.
Sasa huyu acha alale. Sasa tunaenda ama ata
Bwana na mimi
Ah, anaitwa Skingi.
Ah, Oputo, niaje kaka?
Rada bana. Umepotea hii town bana.
Ah, mimi niko tu kaka bwana. Mashughuli tu za hapa na pale.
Hata mimi niko shughuli bana. Nimetoka kuangalia jamaa fulani anaitwa Voke huyu.
Ah, Voke ule mmoja.
Huyu mmoja wa kofia huyu.
Tambua huyo.
Huyo jamaa nimetoka kwake anapitia shida bana.
Eh.
Huyo jamaa nimeenda kwake kumwambia tu mambo ya kazi tu peke yake, bibi yake alikuwa amekaa hapo na yeye anafua. Voke sana alikuwa anafua ujue, si bibi. Kumwambia mambo ya kazi, bibi yake amewaka moto. Huyo mwanamke kama alimeza redio.
Hey, unajua ninasikia Voke alioleka.
Mambo ameongea huko. Alimeoleka, si nimekwambia kwa anafua manguo.
Alioleka na Lavi.
Hey, hey,
Ameoleka kwa anafua manguo bana.
Lavi.
kaka. Huyu jamaa nimemuona sana.
Nachangia. Kevo nani? Bro.
Kaka tunaona.
Bro. Alioleka kwa Lavi.
Voke kata.